Tabora, karibu Toronto.
Katika hali ya kusikitisha, mtu mmoja aliyetajwa kwa jina la Castori Madembwe ambaye kwa zaidi ya mwezi alikuwa anatafutwa na ndugu zake baada ya kutolewa kwa taarifa ya kutekwa na kupelekwa kusikojulikana, hatimaye mwili wake umepatikana ukiwa umezikwa nyumbani kwa mtu.
Mmoja ongezeko. Ngoja hiki cha unakatika hicho.
Ngoja ipe hapa kigodi. Uko kwenye shingo huu.
Subiri kwanza.
Godi wa kwako kwenye shingo wa kwako mwisho.
Eh, ndio nasema utakatika, subiri kwanza. Huyu achia.
Baada ya kimya cha muda mrefu, hatimaye jeshi la polisi mkoani Tabora kupitia makachero wake kwa kushirikiana na wananchi wa kata ya Mpera manispaa ya Tabora wamefanikiwa kuupata mwili wa mtu huyo ukiwa umezikwa mahali hapa na kisha juu ya kaburi hilo kutengenezwa bustani ya nyanya kama sehemu ya kupoteza ushahidi wa mauaji haya.
Mimi nilikuwa mlimani, nilikuwa nagonga kokoto, nikasikia kwamba kuna mwizi amepatikana. Basi nikachukua fimbo na nyundo yangu ya kugongea hii hapa, nikakimbia. Tulipofika hapo, kuna jirani yetu tulikuwa tunagonga kazi, tunafanya kazi naye hapo, ndo akaniambia bwana, tulia, kuna tukio limetokea hapa, subiria tuitwe twende tukaangalie. Basi tulivyokuja tukaingia humo ndani, tukaambiwa kuna mtu alifukiliwa humo, walitekwa. Baada ya kutekwa akauliwa, wakamfukilia humo ndani ya fensi. Basi jeshi la polisi wakatuambia kwamba tushirikiane kufukua. Ndo nikawa mtu wa kwanza kuchukua koleo, nikafukua fukua kweli. Baada ya kufukua tukaona mwili uliviringishwa kwenye nguo. Basi ndo tukamfukua. Tulipomfukua tukamtoa mwili, tukautoa mwili.
Mwenyekiti wa mtaa wa Uledi kata ya Mpera John Peter amethibitisha na kushuhudia tukio hili la kufukuliwa kwa mwili wa marehemu Castori Madembwe.
Hili tukio tulianza kulipata ilikuwa ni mwezi kama watano. Walinipigia askari wanaomba ushirikiano, ilikuwa ni usiku mishare ya saa 3 kwamba kuna mtu amepotea, ametekwa, inasemekana yuko huku. Basi bahati mbaya sikuwa maeneo ya karibu na nyumbani au maeneo ya Uledi, nikasema sio tatizo, nikawapigia wajumbe wangu wakaja wakatoa ushirikiano, lakini walitafuta hawakuweza kupata kitu. Hatimaye wakaambiwa huku hii sisi sio kitu hatuko nayo na wala hatufahamu kitu kama hiyo. Basi wale askari walikuwa wameendelea, lakini kwa sababu serikali na mkono mrefu wameendelea na uchunguzi wao askari wetu, hatimaye leo nakuja kupigiwa simu kwamba tunakuhitaji huku kuna tukio.
Taarifa kutoka jeshi la polisi mkoani hapa zinaeleza kuwa baada ya kumkamata mtuhumiwa wa mauaji haya walifanya naye mahojiano ya kina na ndipo akafunguka mbele ya polisi kuwa alimteka marehemu huyu na kumuua na kisha kuufukia mwili wake kwenye eneo la nyumba yake huko mtaa wa Uledi kata ya Mpera manispaa ya Tabora.
Kwa kweli, yani hapa nilipo tunaongea tu, lakini nina maumivu makubwa sana, kwa sababu wakati tunamfukua, yani hata yani Tanzania, yani tunafukua mnyama, kumbe ni binadamu mwenzetu. Kwa kweli inauma, inauma sana sana. Yani nimejifikiria, je, ningekuwa kama mimi? Yani kwa kweli nimeumia sana Watanzania kwa matukio kama haya, nimeumia, sio siri. Hayafai tu kabisa kwenye jamii.
Oya oya, usije ukatupasulia mwili huo mzee.
Ukumbatie sio wapasuka.
Endeni wazee.
Ama hakika udongo umefunika wengi na kuna siku utatufunika mimi na wewe ili kutimiza hadithi ya wafu kulala usingizi wa milele.
Mwenyezi Mungu atujalie mwisho ulio mwema.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.